Wasanii kibao wanasema nimeibiwa idea. Kinachotakiwa tu ni kwamba hata kama mko studio, muanze kwanza na mkataba pamoja na nani, na producer. Unajua tufikie kwenye kuheshimu mkataba. Tatizo la Tanzania wanafanya biashara bila nini? Bila mikataba. Kwa mfano mimi niende kwa Squeeze sasa hivi au kwa Mr. T-Touch kurekodi ngoma. Kwanza sitakiwi. Unajua tunachofeli kitu moja, studio hizi za Tanzania. Mimi nikienda kurekodi sasa hivi kwa Mr. T-Touch au kwa Squeeze au kwa producer wote, unakuta wasanii wote ambao mimi siimbi nao na wenyewe wamejaa studio. Studio haitakiwi hivyo. Studio nenda Kenya, nenda Uganda, nenda Ulaya, ni kwamba producer ambaye alikuwa anazingatia airtime ya mtu Master J. Yaani kwamba Master J akishakwambia ni saa 4 Dudu Baya, saa 4 ukifika pale ni lisali moja saa 5. Saa 5 ikifika anaingia nani? Professor J. Yaani mnapishana mlangoni, ndio studio zinatakiwa hivyo. Sasa wewe, mimi na rekodi, maproducer wote wananisikia na rekodi, na watu wamejaa mle studio.
Tunasema kushare idea kwamba ukisikia uongezee.
No, kama nataka kushare idea, kuna watu wangu nao wataka. Na ndio maana angalia, kuna nyimbo moja mimi naongea ukweli, RayVanny ni mwanangu. Kuna nyimbo ile nyimbo ya RayVanny ilihit sana mpaka ikafanywa remix nje.
Tetema.
Tetema. Ile ilikuwa ni ya dogo mmoja hivi kwa Squeeze. Yeah, lakini Squeeze na RayVanny wakamgeuka yule dogo. Kama unakumbuka alilalamika.
Yeah, sure.
Kwa RayVanny kafika kona ile tetema, tetema, tetema. Wakaongea na sisi, wakaitoa ile ngoma, dogo kabaki chali. Alilalamika, umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo tufikie hatua tuzingatie heshima ya studio. Mimi na rekodi Kenya, na rekodi Burundi, rekodi wapi. Time ya Dudu Baya kama naimba na iwai ni sisi wawili. Tukimaliza muda wetu wanaokuja tunapishana mlangoni. Lakini naenda studio za Sinza pale kwa kina Mr. Teacher, watu wamejaa mle studio, wengine wanafuta mabanki pale nje studio. Studio haiko hivyo. Ndio maana kuibiwa idea inatawala.